Ligi imeisha na pia sasa hivi tunaipisha kidogo kombe la dunia kwa sababu kombe la dunia likicheza unajua kuna kuwa hakuna mashindano yoyote mengine ambayo anacheza.
Kuna mafanikio yako kule, yani kwa maana kwamba tangu umetoka umekwenda Champions League umecheza hapa, kuna kitu gani ambacho kimeongezeka kwako umekiona na unayazungumziaje hasa mashindano yenyewe katika hatua hii ambayo wewe kama klabu bingwa unacheza kwa mara ya kwanza, ukiacha kwamba ulicheza hatua makundi kwenye kombe la shirikisho ukiwa na Yanga?
Ndio. Mashindano kweli ni mazuri na pia ni mashindano yanazidi kutupa uzoefu kwa sababu kama timu yangu ambayo nacheza sasa hivi ni mara yake ya kwanza. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi na tunaona tumefika mbali kwa sababu haikuwahi kufika kwenye hatua magrupu. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kushukuru Mungu tumeweza kufika kwenye hatua magrupu na bado tunaendelea, bado mechi zinaendelea. Kwa hiyo tutakavyorudi tutaendelea mechi zingine pia.
Ulionekana ukiwa na Yanga kule Algeria wakati nyinyi mmecheza na wapinzani wa Yanga katika uwanja ule ambao na wewe ukiwa na Yanga mwaka jana ulikwenda pale, na kuna kitu gani ambacho umekiona ambacho hakikubadilika sana kwa Yanga, kwa maana kwamba walivyoenda kucheza na timu ambayo ulicheza nayo wewe mwaka huu, Yanga walifungwa 4 wewe ukiwemo, na mwaka huu tena Yanga amefungwa 4 pale pale.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu gani ambacho tofauti nadhani?
Amna, mimi naamini mpira ni maandalizi tu, ni maandalizi. Wao walivyojiandaa na ndicho walichokipata, na sisi tulivyojiandaa na ndicho tulichokipata. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga siwezi kuzungumzia sana kwa sababu sijajua maandalizi yao yalikuwaje. Lakini naweza nikazungumzia timu yangu, tulijiandaa vizuri na kwa sababu tulikuwa tunajua tunaenda kucheza away na wale unajua ni Waarabu. Kwa hiyo tunajua mambo yao, mipango yao. Kwa hiyo sisi kama sisi tulijiandaa kwenda kupambana nao na tumepata matokeo mazuri ambayo sio mabaya kwa ugenini, tulipata 1-1.
Yanga uliwaambia nini ulikwenda kuonana nao?
Yanga nilienda kwa pamoyo kwa sababu hatukuwa mbali sana na ukizingatia ni timu ambayo nimetoka sio muda mrefu. Ikawa sio mbaya sana kwenda kuwapa moyo kwa sababu ni timu ambayo ipo katika mashindano haya ambayo tunashiriki sisi. Kwa hiyo sio mbaya sana kwenda kuwapa moyo. Ndio.
Ni wewe ulipata wazo la kwenda kuwaona au wao walikuita, bwana mwanetu, sisi tuko hapa njoo?
No, mimi ndio nilipata wazo la kwenda kuwaona. Ndio.
Ya mkatoka pale kucheza na TP Mazembe ilikuwaje? Maanake ya inaonekana waliwakamata sehemu kubwa sana, nafasi ulipata ya wazi kabisa ukaipoteza. Unazungumziaje hilo?
Yeah, ni kweli. Ni kweli mimi naamini mchezaji yoyote mzuri ambaye ni ataka lazima apate nafasi, lazima utengeneze nafasi. Mchezaji sio mzuri kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi siwezi kushangaa kwa sababu nafasi nimetengeneza na nimekosa, wachezaji wengi wanakosa, lakini kwa mazingira ambayo yapo, unajua TP Mazembe ni timu ambayo kwanza experience katika mashindano haya ambayo tunaozungumzia na ni timu ambayo uzoefu kila mtu anaifahamu. Sisi kwa upande wetu hatukushangaa sana kufungwa na Mazembe, lakini kwa upande wetu sisi tunajipanga kwa mechi zilizobakia kwa sababu Mazembe tutacheza nao tena kwao. Kwa hiyo sisi tunajipanga hizi mechi ambazo zimebaki tuweze kufanya vizuri kwa sababu tunahitaji kufika mbali na tunahitaji pia kufika hatua ambayo kila mtu anahitaji kufika kwa sababu kila mchezaji ana malengo yake. Ndio.
Msuva, timu za nyumbani zimekuwa hazifanyi vizuri dhidi ya timu za Kiarabu hasa zinapocheza ugenini.
Ndio.
Nafikiri tatizo linakuwa nini au timu za nyumbani zinashindwa wapi?
Kikubwa unajua katika mpira mimi naamini ni maandalizi tu. Kila kitu ni maandalizi. Sio mpira pekee yake. Chochote unachotaka kukifanya ukifanyia maandalizi na maana unaweza kufanikiwa. Sisemi kwamba baba timu za Tanzania hazifanyi vizuri kwa sababu ya maandalizi, no. Unajua kila timu inakuwa na maandalizi yake. Siwezi kuzungumzia sana eti timu fulani haina maandalizi mazuri, no, haiko hivyo. Lakini kikubwa ni kujua kitu gani inatakiwa tufanye. Unajua kila kitu lazima ucheze na mazingira. Mashindano ya kimataifa ni mashindano makubwa sana, kila mtu anayaangalia. Na ukiangalia unakutana na timu ambazo zipo experience kama Mazembe au MC Alger, ni timu ambazo experience zinacheza muda mrefu. Kwa hiyo ni kama utakuwa hujajiandaa vizuri kiukweli lazima utapoteza tu michezo yako. Yeah.
Umefanya vizuri kwa kufunga magoli 10 kwenye ligi, 11 kwenye ligi, na msimu wako huu ukiwa ni msimu wa kwanza, labda unajiona wapi sasa kwenye msimu ujao?
11. Ndio. Kikubwa ni kuomba Mungu. Tunajua kila kitu kinakuwa kina malengo yake. Mimi nimejiwekea malengo kwamba sasa hivi nimeingia huu msimu niweze kufikisha magoli. Mimi niliapa nitafikisha magoli 13, niliwaambia hata klabu. Lakini sikufanikiwa kufikisha hayo magoli. Na pia katika hizo mechi ambazo nimecheza za ligi kuu nimekosa mechi karibuni 4 kwa ajili ya kuungana na national team ya Tanzania. Kwa hiyo ni average nzuri kwa kuanza, kwa sababu wenyewe wanasema hakuna mchezaji yoyote wa kigeni ambaye ameweza kufikisha magoli ambayo umefikisha wewe toka umefika wewe Morocco. Kwa hiyo ni mchezaji wa kwanza mimi kwa Morocco kufikisha magoli 11.
Malengo uliyojiwekea kwenye msimu wako wa kwanza yametimia?
Yana dalili inaonekana bado hajatimia kwa sababu bado nahitaji kuongeza nguvu zaidi kwa sababu bado kuna mashindano na champion, na champion unajua watu wengi wanakuwa wanaangalia kule. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni sasa hivi nimehamishia nguvu kule. Ndio.
Msuva, ukiangalia kundi lenu la Champions League, mmeiona nafasi?
Ya nafasi ipo kwa sababu tuna mechi nyumbani na Setif, tuna mechi tena na MC Alger wanakuja nyumbani. Kwa hiyo ni mechi ambazo zitatuamulia sisi.
Umecheza msimu mmoja Morocco, lakini kwa mapema
Raia wa kigeni, ndio raia wa kigeni ligi kuu Morocco ambaye ana magoli mengi kuliko mchezaji yote, kapteni yuko mwenyewe, wengine wote ni raia wa Morocco walikuwa katika ile list.
Ndio.
Umeanza kupokea ofa nyingine kutoka klabu nyingine?
Ofa haziwezi kukosa. Ofa zipo lakini bado hazijawa wazi. Ofa zipo, tunasubiri tu maamuzi ya timu kwa sababu sasa hivi ni kitu ambacho siwezi kukiongelea sana, ila kikubwa sasa hivi concentration yangu ipo katika mashindano ya champion. Kwa hiyo hizi ofa zipo tu na zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo kikubwa ni mimi kuendelea kufanya kazi ili ofa ziongezeke, kwa sababu kila mchezaji anakuwa na malengo yake. Kwa hiyo mimi malengo yangu ni kufika hatua ambayo nahitaji kufika.
Miongoni mwa taarifa ambayo niliiona Morocco ni kuhusiana na yeye kuhitajika na Raja. Sasa Raja ni miongoni mwa timu ambazo zina ofa mezani kwako au ikoje?
Raja, unajua ukizungumzia Raja kwa Morocco ni kama Yanga au Simba Tanzania. Ni timu kubwa, hata kama atakuwa na ofa yao mimi bado sijaipata, lakini kwa upande wangu siikatai, ni ofa nzuri na pia ni timu nzuri na uwezo pia nikacheza, kwa sababu ni timu ambayo pia ni hatua ya kwenda sehemu nyingine, kwa sababu Raja ni timu kubwa, watu wengi wanaiangalia. Kwa mimi kwa upande wangu sasa hivi kwanza sifikirii Morocco, mimi sasa hivi nafikiria sehemu nyingine, kwa sababu Morocco nimeshacheza, nimeshaonesha na bado naendelea kuonesha, lakini sasa hivi nafikiria kwenda kucheza sehemu nyingine. Kama Morocco, timu kama za Morocco kiukweli ni nzuri na zina uwezo mkubwa, lakini sasa hivi nafikiria kwenda kucheza nchi tofauti na pale.
Ukiangalia Msuva ukiwa Yanga ulikuwa unacheza kama winga kushoto ama kulia, lakini kwenda kule umeadapt kwa haraka, kucheza kama attack, unaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji mpaka kama mshambuliaji wa mwisho.
Ndio.
Pengine ni kitu gani hasa ambacho kilikufanya uadapt kwa haraka kucheza katika maeneo?
Unajua kikubwa kila mwalimu anakuwa na falsafa yake. Nilivyokuwa Tanzania kule nilikuwa nacheza pembeni, lakini nimefika kule nilikuwa nacheza katikati. Na kufika kule kucheza katikati, mwalimu aliniambia kwamba wewe mbona ni mchezaji mzuri unaweza kucheza katikati, kwa nini ulikuwa unacheza pembeni before? Nikamwambia hapana, mi walimu ndio walikuwa wananitumia hivyo, akaniambia walikuwa wanakuchelewesha. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kama mwalimu nitakuchezesha katikati na utaona mafanikio yake. Na kweli nimeanza kuona mafanikio kwa sababu nimecheza mechi nyingi za kirafiki toka nilipofika nilikuwa nafunga, na pia nimecheza mechi za ligi na za champion zote zimeonekana na nyinyi mnaona nimeweza kufunga. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwalimu amenionyesha, ameonyesha na mimi pia nikamuonesha kwamba nina uwezo wa kucheza. Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi nipo pale nacheza.
Tunaona alianza Simon, alianza Mbwana kuposti kuhusiana na issue ya kujitolea kwa balozi, mambo ya kuendelea kuchangia katika sekta ya elimu, na wewe ukaja ukaposti.
Ndio.
Pengine hii issue ikoje?
Kiukweli issue kwanza mimi kwa upande wangu nimefurahi kwa sababu mimi Samatta amenishirikisha na Ali pia amenishirikisha, aliniambia kwamba kuna kitu fulani nataka tukifanye, lakini kwa sababu wewe upo miongoni mwetu, ni familia yetu, kwa hiyo tunakushirikisha na wewe uwepo, lakini kitu tumekiandaa, ila wao ndo wanafahamu vizuri, wanaweza kuzungumzia kwa urefu, ila mimi sifahamu vizuri sana kwa urefu. Ila kikubwa walichokiandaa ndicho hicho ambacho nyinyi mmekiona hata kwenye mitandao, ni kitu ambacho kizuri na tunatengeneza mwamko. Unajua tunafanya kitu ambacho kila mtu aone kwamba kweli kuna wachezaji ambao wana uwezo wakafanya kitu na kikasaidia kitu fulani.